Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Kwanza tunapendana sisi wenyewe, sisi wasanii wenyewe tunapendana, na halafu tumeelimishwa na tumeelimika kwamba mziki tunaopiga wa asili ndio mziki wa Kizanzibari hasa. Kwa hivyo tumekuwa tukishawishiana, tukihamasishana kwamba ule mziki tudumishe kwa faida yetu, faida ya serikali na faida ya taifa kwa jumla.
Okay. Nataka nifahamu huu ni mwaka wa 20 Sauti za Busara inafanyika. Nyie mmekuwa miongoni mwa watu ambao mna perform kwenye tamasha la 20 la Sauti za Busara. Utofauti wa miaka mingine na mwaka huu ni upi?
Utofauti uliokuwepo, kwanza naona maandalizi mara hii yako fantastic. Maandalizi yako mazuri na hata yale maandalizi ya kufanya sound checking, manake ya taarifa kuzipata zile, pamoja na kupeana zile document ambazo zinahusiana na tamasha tumezipata mapema. Tumejua kila kitu na mapema kwamba tunafanya nini, muda tumeujua, tumepata kufanya mazoezi, tukajiandaa vizuri sana. Kwa hivyo mara hii kwa kweli tamasha limejipanga vizuri.
Unaonekana mna energy sana kwenye stage. Umri unaonekana umeenda. Nini siri ya mafanikio?
Siri ya mafanikio ni kwamba pamoja na kushiriki kwenye matamasha kama haya, pamoja na kuendeleza mziki huu wa taarabu asilia, faida yetu na faida ya nchi, lakini na sisi tunafaidika zaidi kwa sababu hata hili tamasha la Busara hivi mara mbili au tatu tumesha perform hapa kwenye tamasha, alafu wakatokezea wageni hapa, makampuni yale wakapendezewa na kikundi chetu na wakatualika katika matamasha yao nje. Tumeshakwenda Las Palmas, tumeshakwenda Reunion, nchi nyingi tumekwenda. Tunakuja kwenye tamasha la Busara, halafu wanatuona, halafu wanasema do, hawa tunataka kuwachukua. Basi wanatuchukua, tunakwenda nje wiki mbili tatu tunaenda kuperform kule. Hata mkurugenzi Yusuf tumekwenda naye safari kama mbili tatu hivi.
Oh, mimi nataka nitoke kidogo hapa.
Yusuf.
Serikali juzi imezindua mdundo wa taifa. Sijui kama mtakuwa mmeipata hiyo.
Sana sana.
Nini maoni yenu kama nyinyi wazee pale ambapo inakuja sample ya mdundo wa taifa ambao unaendana na vionjo ambao nyinyi mnavifanya?
Sisi bwana, mdundo wa taifa bwana, tumejisikia sana. Kwa sababu sasa hivi India ukisikia tintin tintin unasemaje?
India,
Unasema India hiyo. Unaona? Sasa kwani na sisi tuwe na kitu, tusiwe na kitu chetu ambacho aliyoko Marekani akajua hiyo Tanzania.
Tanzania.
Kwa hivyo mdundo bwana, mdundo wa Tanzania sisi tumeufurahia na tunaupendelea. Nafikiri wamo wanaendelea sasa hivi wanaandaliwa. Kwa hivyo tunaupenda, tujitambulishe, tujulikane. Kila pale anajua Jamaica, ukasikia hujui?
Ah, unajua.
Ukasema Jamaica, au Jamaica hao.
Yeah.
Ukasikia China, China hiyo.
China.
Kwa hivyo tumefurahia sana.
Sawa. Swali la mwisho, nyinyi mko wangapi kwenye kikundi chenu?
Kikundi chetu sasa hivi tuko kama 50 hivi.
Bwana wewe. 50. Sasa hongereni sana.
Asante.
Na wote mmedumu muda wote huo?
Wengine wanaingia wapya kama ulivyoona,
Tumeona
kuna new blood na nini. Kuna wengine wapya, wengine wanaondoka, wengine wapya wanaondoka, wengine wanafariki, wengine wanaumwa wanaacha. Kwa hiyo tuko 50, lakini katika 50 utakuta musician kama watu 35 hivi.
wengine wapiga.
Wengine ni watu wa, kwa sababu klabu yetu ni kubwa, kwa hivyo wengine wapo katika kuisaidia klabu kuifanyia promotion na nini na hivi. Kama mzee wetu hapa sasa hivi si msanii sasa hivi, lakini alikuwa msanii, ni nyimbo nyingi katunga, Tumetembea naye, ni MC mzuri tu, lakini sasa hivi ndio unaona hapandi stage sasa hivi, ndio kama hivyo.
Sawa.
Kwa hivyo tunao watu wa namna hiyo vile vile.
Sawa, mimi niwashukuru sana.
Asante.
Nashukuru sana kukutana tena kwa wakati mwingine tena.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante.
Asante.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.